Naam, Dr. Abubakar hapa ni professional doctor. Naam, sasa kwenye jamii bwana, wanawake kuna tatizo moja linawasumbua sana hivi karibuni ambalo linaitwa PID, yani pelvic inflammatory disease. Hiyo ndio PID. Na sasa tukisema PID tunamaanisha ni yale maambukizi yote aidha ya bakteria au fungus au vyote kwa pamoja ambavyo vinatokea kwenye viungo vya uzazi vya mwanamke. Haswa yanakuwa yanaanza kwenye shingo ya kizazi kama tunavyoona hapa kwenye huu mchoro, kuanzia kwenye shingo ya kizazi ya mwanamke inakwenda pale katikati kwenye mji wa mimba, yani kwenye uterus, alafu inakwenda kwenye mirija, yani kwenye fallopian tubes, na kwenda kwenye viwanda vile vya mayai kama tunavyoona hapa kwenye huu mchoro. Na sasa yale maambukizi yote ambayo yanatokea kuanzia kwenye shingo ya kizazi ya mwanamke kwenda kule juu, hiyo ndio inaitwa PID. Na bakteria hasa ambao wanapelekea zaidi kupata tatizo hili la PID, kuna mmoja anaitwa Neisseria gonorrhoeae, alafu mwingine anaitwa Chlamydia trachomatis. Hawa ni bakteria maarufu, licha ya kuwa kuna wengine wengi nao wapo, ila hawa wawili ni maarufu sana. Lakini kuna fungus aina ya Candida, manake kuna Candida africanus, albicans na lakini africanus ndio zaidi hapa kwetu Tanzania au Afrika kwa ujumla. Na kwa hiyo Candida ni katika fungus na wale wengine ni katika bakteria. Sasa hivi vimelea vinapokuwa vinashambulia kwa mwanamke kwenye viungo vyake vya uzazi ndio vinaleta tatizo la PID. Hapo mbele tutaangalia dalili. Sasa sisi tunapatikana Mafinga, Iringa pamoja na Chalinze Pwani. Tunatibu matatizo yote sugu. Kama una tatizo la PID, unashindwa kupata ujauzito, una vimbe kwenye kizazi na mengine mengi, tunatibu. Tuwasiliane hapo, utapata tiba kokote ulipo, na karibuni sana.